Maelekezo yangu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa wale wote ambao wamejenga ghorofa nyingi kinyume na taratibu na sheria, leo hii hii OCD sijui yuko wapi, akamate mmiliki, akamate mjenzi, wote waende ndani wakati uchunguzi unaendelea. Ghorofa ziko 13, kibali cha ghorofa 6. Wataalamu wanapaswa kujiridhisha kuhusu foundation iliyojengwa kama inaweza ku accommodate ghorofa 13 ambazo hazina vibali. Agizo namba 2, huyu mtu ambaye amekuja kuziba road service kama sample tu ya wengine wote abomoe mara moja leo na sio kwa kuchelewa. Na anatoa agizo tena kwa OCD na kwa mkuu wa wilaya kwa kuwa yuko hapa, mpaka kufikia saa 12 kama bado patakuwa pajabomolewa kurudi nyuma, mmiliki na mjenzi wakamatwe wote kwenda lock up, halafu mashtaka yaandaliwe kwa ajili ya kwenda mahakamani kwa kosa la kuziba road service ambazo zinatumika na kila mmoja. Jambo la tatu ambalo ni maelekezo yangu, TAKUKURU nadhani mko hapa, fuatilieni kwa kina kuhusu ukiukwaji wa taratibu hizi, kama ni intentional au sio intentional, kama ni conspiracy au sio conspiracy, na ripoti hiyo tuweze pia kuipata ili tuchukue hatua kali dhidi ya wote ambao wanakiuka sheria na taratibu tulizokubaliana wenyewe kujiwekea. Jambo namba 4, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi, hapa tuko kwenye hii barabara Toure Drive, lakini tumepitia kwenye maeneo mengi. Mwaka 2027 Dar es Salaam tunajiandaa na AFCON. Naomba nirudie tena, tunajiandaa na AFCON. Hatuhitaji uholela wa jambo lolote. Leo hii barabara tunaipanua, barabara hii ya Toure Drive. Barabara hii tunaipanua ili kuruhusu kwa accommodate pia service mbalimbali ambazo zitakuwepo wakati wa AFCON na hata baada ya AFCON. Upande wa mbele hapo kidogo tuna kiwanja cha farasi. Lakini hapo barabarani pia tuna beach nzuri sana ambayo inaitwa Coco Beach. Mkurugenzi, maelekezo yangu as a regional commissioner, nataka hatua za haraka mno kuhusu uboreshaji wa moja kwa moja wa Coco Beach, kwa sababu patakuwa panaleta wageni au panachukua wageni, na ikiwezekana wote tutoke kwa pamoja tukajifunze kitu ambacho Bravo Coco amefanya, na sisi tunaweza tukaboresha ama kufanya kitu ambacho kinaweza kuwa kina hadhi ya kupokea wageni zaidi. Washirikisheni walioko pale sasa na mipango iliyopo, na ningeomba mimi ikimbie mipango hiyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.